Ziniandamapo au nikichoka na magonjwa, nikiachwa, nikitengwa na wanadamu, au nikifiwa na kukosa tumaini, nijapokutana na vikwazo, nijapokutana na majaribu, au moyo ukinama, ninajua naye mmoja tu afutaye machozi yangu, aondoaye msiba wangu ni Yesu,
Tabibu wa
tabibu wangu
Yesu,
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 yeah.
Tabibu wa karibu
Wewe Bwana
Yesu,
yeah. Nikiwa peke yangu wewe
nikiwa peke yangu yuko upande wangu Yesu,
nikiwa peke yangu,
nikiwa peke yangu yuko upande wangu
ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Ooh. Mm. Yeah. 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 Ukisoma Biblia utakutana na mtu mmoja aitwaye Lazaro, masikini asiyesaminika. Alizoea kujishibisha kwa makombo chini ya meza ya tajiri. Tajiri moja tena alizalauliwa, alikataliwa, alibezwa pia, lakini Yesu kamkubali. Tena alizalauliwa, alikataliwa, alibezwa pia, Yesu kamkubali. Bora niteseke duniani, hapa chini duniani, lakini nikijua kwako kuna pumziko. Sijali ninayoyaona, ninayopitia, yanayonichoma, sijali. Imani yangu ndiyo dawa, Yesu ni faraja, ndiye Mwokozi wangu.
Ni tabibu wa karibu
Tabibu wangu
Yesu,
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 yeah.
Tabibu wa karibu
Wewe Bwana
Yesu,
yeah. Nikiwa peke yangu wewe,
nikiwa peke yangu yuko upande wangu Yesu,
nikiwa peke yangu,
nikiwa peke yangu yuko upande wangu
ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Ooh.
Ni tabibu wa karibu Yesu, Yesu.
It's magic.